Hivi nani? Hivi una muda gani hujampeleka huyo mtoto kliniki?
Mbona huwa anaenda? Sema kuna muda ndio unakuwa haupo, mimi naenda kliniki kama hivi.
Sasa huo sawa, nani hii kwenda kliniki, lakini wewe unatakiwa uzingatie kliniki mtoto.
Huwa anampeleka bwana. Yaani
Shida yako wewe yani ni uvivu uvivu. Yani kwenye si nani si mikoba si vikoba, ni kwa kocha. Badala ukae utulie uiangalie familia yako, upeleka kliniki, lakini ni kuzunguka, kuzurura mara huko mara huko mara.
Hivi ngoja nikuulize mume wangu. Yaani wewe huwezi tu mkaamka siku mmeshinda vizuri, mnapiga mnacheka yaani as a family. Tutakuwa tunagombana kila siku. Nimesha kumbe huwa nampeleka jamani.
Sasa upelekaji huo wa mara moja mara peleka kila mwezi.
Wewe uishi kunisema. Jamani. Haya, na wewe sasa ngoja nikwambie.
Alafu wewe nani wewe?
Mwanaume wangu jamani. Mimi nimechoka hizi mambo ya kuwa nakula dagaa kila siku, mchicha kila siku jamani.
Na hela na hela hii hapa. Wewe nani mchukue?
Hii ndio ya mboga leo.
Na
Baba, kila siku dagaa.
Aya nyama, haya mnataka kula nyama, nyese mnataka kula nyama.
Ongea wewe.
Tukatafute na nyie.
Kwa jitaidiga siku moja, tukipata mnofu mmoja mchuzi maisha yanaenda. Dagaa kila siku.
Shika.
Mi baba dagaa siendi.
Alafu wewe mtoto kuna kitu unatafuta. Hivi unajua maisha yalivyo.
Amechoka bwana. Yaani wote tunachoka humu ndani kula mboga moja kila siku.
Sasa hela mke wangu ndio hamna. Mimi ningekuwa na hela nyama mbona vitu vya kawaida.
Kila siku unachoka unaenda kufanya kazi hela hamna kila siku 2000 kweli. Kwa hiyo kazi unafanya
Hapo ukinunua dagaa, haya ukifanya kichangizo cha nani huyu nyanya mshumaa. Nyanya mshumaa ile. Piga na kichangizo kibamia kidogo naweka na kapilipili hoho pale. Unanyunyuza pale na pilipili mbuzi. Weka pale.
Ndio maana baba hata nyumba yetu haitupati wageni. Maana kila siku dagaa, kila siku ya chumvi.
hawa wageni mtawapata kwa chakula gani mwanangu mlichokuwa nacho humu ndani?
Yeah.
Hivi wewe na wewe Rosie, wewe unajua maisha wewe.
Hata kama baba unaboa, yani unaboa. Kila siku dagaa.
Alafu hivi wewe usiwasoma wewe. Usiwasoma.
Hata kama baba ndio kila siku tule dagaa tu.
Mnataka ni matembele.
Nyama.
Hapana.
Yaani yeye ni nyama tu nyama, tumekuwa simba.
Maana tukisema kuku yenyewe ndo haiwezekani kabisa. Bora hata hiyo nyama ya kilo shilingi 2500 sio 3000 at least. Hiyo kuku tukisema humu ndani kuna kulalika kweli. Au ndo siku unaweza ukaongea siku mzima mpaka panakucha.
Kumbe mimi naishi na chui kabisa. Yaani chui kabisa. Yaani muda wote wanataka kula nyama tu. Ni nyama tu. Ni wewe maisha yamebadilika jamani, tujikaze, tujifunge mikanda. Angalau ikifika mwezi wa ngapi maisha kiregeza regeza. Sasa nyinyi haya. Shika.
Mimi huko siendi.
Kwa hamri.
Tunakula kitu, tunakula nyama leo.
Haya, shika. Mtoto wako amekataa hapo. Ndio najua umeshampanga, najua umeshampanga.
Kwanza baba.
Kwa sababu mimi na gubu ndo nimpange ili
Umeshampanga huyu. Huyu sio kusema hivyo, wewe umempanga huyu.
Na anajua, yeye anajua kabisa mboga gani jamani tunakula kila siku daka. Kila siku. Kwa hiyo asiseme. Hata kama mtu hujampanga, hata angekuwa hajui kuongea vizuri.
Alafu kingine eti mama, baba wewe unafanya kazi pamoja baba. Kwa nini kila siku wenyewe kwa wanakula nyama? Nyama, pilau.
Ndio uulize.
Wewe hela zako unapeleka wapi baba?
Huyu baba yako tutakaye tuongee kwa jicho la pili.
Wewe yule baba John anatumia dawa.
Tena hapo tutoboe.
Dawa wewe uzijui, si rafiki yako.
Sasa mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya nani mshirikina. Sitaki kabisa. Yeye endelea mshirikina wake.
Kwa hiyo una enjoy tunapokula sisi hivi. Wewe ukute hata unapotokaga mwenzetu anakulaga pale mapaja.
Acheni, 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 acheni. Acheni.
Sasa jamani, huwezi hata kumhurumia mtoto.
Acheni.
Maziwa sina kwa sababu unakula vyakula vieleweki.
Acheni.
Madagaa madagaa kila siku. Mwisho mtoto afya yenyewe haieleweki. Unaona hapa kliniki kwa kilo gani zinazoongezeka kila siku niende kliniki?
Acheni.
Ha?
Niko genge ndio siendi.
Acheni, acheni. Simama wenyewe. Mimi na nunueni tule kama familia kwa upendo. Nyinyi mnang'ang'ania hamtaki.
Unakulaga basi hizo dagaa. Sio unashikashika eti wewe nimeshashiba kisa dagaa.
Kwa hiyo nisishibe, nisishibe.
Shiba, tonge mbili mwanaume, tonge mbili.
Nisishibe. Unalazimisha nisishibe. Jamaa, basi dunia imebadilika sana.
Unakulaga nyama nje wewe, hakuna cha dunia kubadilika wala nini.
Acheni tushinde njaa. Acha tushinde njaa. Acha tushinde njaa.
Ovyo.
Ah, bwana MoBiMbA.
Niambia bwana.
Kwema ndugu yangu.
Kwema inakuwaje bwana?
Ah, salama.
Eh?
Sasa hii hapa mboga yako.
Eh.
Hii nyama inaweza karibika muda yote. Umenituma pale kwa yule mtu, nimekaa sana. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Hatokei na sio kawaida yake. Unatumaga mara ngapi naenda pale kwa yule mtu anatokea kwa wakati. Nimeona kuliko kaa na hii mboga ikaharibika, bora niilete. Alafu kitu kingine, hela yangu. Juzi umenituma maini imebakia shilingi 2000. Ile ni biashara bana, MoBiMbA. Mimi na tunaheshimiana sana. Tumefanya biashara nyingi sana, napelekaga kila siku. Mimi naithamini sana biashara yangu na mimi nikuthamini, nahitaji hela yangu. Sijui kama umenielewa. Mimi ngoja niondoke mimi. Ila hela yangu.
Baba, hiyo si ni nyama hiyo.
Na usiona niangalia jicho leo kushajua kwamba umeshaleta changamoto ndani, unaanza kuniangalia jicho la bata. Nyama umekopa au ndo unalipaga mwisho wa mwezi?
Nilinunua pale nataka nilete.
Ulikopa?
Yaani nilikuwa nataka nilete hapa nyumbani. Ndio nikaisahau.
Mbona maelezo hayako hivyo? Yaani inavyoonekana ilienda ilipelekwa kuliko pelekwa sasa hakukaliki wala hamna mtu alopelekea. Ai. Ulitaka kuleta nyumbani ukakosea dereva maelezo badala alete hapa akapeleka kule. Au hajui kwamba wewe kwako ni wapi? Au amekosea nyumba?
Mimi nilinunua. Nikasema kwa nini nisipeleke?
Uwezo wa kununua nyama uko nao kabisa. Hapa tumeongelea sasa ya kununua, ndugu yako kule wanakula nyama, rafiki yako. Umesema oh ana madawa. Kumbe naona madawa lakini kwa nyumba nyingine sio ya kwetu.
Alafu baba, hizo dagaa zilikuwa nipa hela ni za 500. Hii nyama kama kilo moja ulikuwa Wapi?
na nusu.
Alafu wewe mambo ya kikoba wewe umesema na.
Baba uambiwi.
Njoo mwanangu, naomba unishikie ili aniambie tu vizuri maana babako simuelewi. Nishikilizia.
Kwamba ili
ninataka uniambie hakuna cha hili. Yaani hili swala naomba lizungumzike nilielewe na uongee kwa herufi kubwa. Kwa herufi kubwa. Achana na juu. Hiyo leo ni nyama. Kumbe jana maini, juzi vitu gani mpaka unadaiwa hela. Hivi bei ya maini?
Sema baba.
Niongeni.
Alafu wewe mtoto wewe wazazi wanazungumza. Mtoto anaingia.
Mtoto lazima azungumze maana ana uchungu. Haiwezekani sisi kila siku dagaa. Na tumetoka kuliongelea sasa hivi. Eti dagaa, hapo kama hataki kula mwache, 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 unaanza kututishia. Kumbe kuna watu wanakula nyama kule, wanakula maini, yani wanaenjoy maisha ndio yako. Alafu familia watoto nakwambia mpaka mtu anakosa maziwa. Humo tu kuniambia, "Oh, kazi ndo hii, sina kazi nyingine. Jirani yako anakula, oh, ana madawa." Kumbe mna madawa wote.
Acha nikaangalie mpira.
Nisikilize. Yaani kwanza umeniambia huna na sina uhakika kama kweli wewe hauna hela wewe.
Mimi sina hela, mimi sina hela. Mimi sina hela.
Ngoja, kama kuna kitu
Mama nani? Mama nani?
Baba, wewe ni aibu.
Alafu wewe mtoto, wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Wewe umetupa jamani, 2000 kumbe ilitengwa kabisa mwanangu hii hapa mfuko ule kule katolee. Haya sasa hivi kumbe huko kuna hela zote hizi. Mume wangu hela yote hiyo ndo kataa kuna nyama hata nusu. Familia yako nyinyi ndio watu kama hao unapowaona. Wewe mwanaume mbona huna haya?
Jamani, mama nani?
Mwanaume mbona huna aibu wewe?
Hiyo ni ya vikoba.
Kwa ya vikoba baada ya vikoba watu wasile mnaenda kucheza vikoba. Ngoja mwanangu,
Natoka lini baba uko na kikoba?
Hiyo nyama tutabanika tutakula kesho.
Sijana. Kwani kikoba na kikoba kama nilikuwa nimeitwa kama mshauri.
Iko hivi.
Nisiitwe kama mshauri.
Iko hivi.
Mama unafundisha mtoto vibaya huyu.
Sio vibaya, mtoto mwenyewe anaona mambo unatufanyia humu ndani. Anaulizika kula mchicha na dagaa kila siku.
Usifuate maneno ya mama yako.
Na ameshafuata sasa.
Usifuate maneno.
Yaani hata unishauri.
Ndio ameshayafuata hayo maneno na amesha na bora hata angekuwa haoni. Yaani nashukuru hata nilizaa binti sana. Mambo ya
Kaangalie mpira sasa.
Na ulivyokuwa huna haya eti niende kwenye mpira. Yaani unaona umeshayavuruga, unataka uende kwenye mpira. Sasa taarifa iliyopo ni hii hapa. Mwanangu, naomba hiyo nyama iingie ndani. Tunabanika hiyo mboga, sawa? Mimi na wewe leo ni kule. Tukana sisi tukale vipapatio. Ungefanya nani tuondoke.
Mama na huko umemsearch lakini maana we baba.
Weka tuende shoga yangu. Utakuta kule na vingine vimeshaisha. Maana kama baba ndo huyu sasa.
Mama nani mtoto anafundisha vibaya huyu.
Njoo. Hebu bwana. Usiletee na niji. Haya, baadaye.
Huku baba hauna.
Wow.
Alafu akajamaa kakipara haka. Yaani unashindwa kujiongeza. Wewe mtu amekaa, yuko ana familia, unaleta pale pale sasa. Mama ameshaburugika kila kitu kuisha. Ah! Kuna kaera kangu kameondoka jamani, 50 kabisa ile. Ah!